Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kutoka juu. Al-ilmu al-haqiqi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qad wasafa Allahu ahla an-nadhrati al-madiyya bi'adami al-ilmi. Qala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa'ada Allah la yukhlifu Allahu wa'dahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Fahum wa in kanu ahla khibratin fil mukhtara'ati was-sina'ati fahum juhalun la yastahiquna an yusafu bil ilmi lianna ilmahum lam yatajawaz ظاهر الحياة الدنيا وهذا علم ناقص لا يستحق أصحابه أن يطلق عليهم هذا الاسم الشريف فيقال العلماء، وإنما يطلق هذا على أهل معرفة الله وخشيته، كما قال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Tusome kwanza fakra hiyo moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-ilmu al-haqiqi. Wa qad wasafa Allah ahla an-nadhrati al-maddiyah bi'adami al-ilmi. Qala ta'ala: wa'ada Allah la yukhlifu Allahu wa'dahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Fahum wa in kanu ahla khibratin fil mukhtara'ati was-sina'ati fahum juhalun la yastahiqun an yusafu bil ilmi lianna ilmahum lam yatajawaz ظاهر الحياة الدنيا وهذا علم ناقص لا يستحق أصحابه أن يطلق عليهم هذا الاسم الشريف فيقال العلماء، وإنما يطلق هذا على أهل معرفة الله وخشيته، كما قال تعالى: إنما يخشى الله Min ibadihi alulama. Tuelewe kwanza fakara hii moja. Maneno haya au darsa yetu inaunganisha pale tuliposimamia katika darsa iliyokuwa imepita kabla ya kufunga darsa yetu kwa muda. Anwani iliyopita, ili tuweze kwenda sambamba na maudhui ya leo, ilikuwa tunazungumzia makemeo makali ya Allah kwa watu wanaoishi hapa duniani kwa mtazamo wa kidunia dunia tu, kwa maslahi ya dunia tu. Allah ametoa makemeo makali. Tulisoma aya katika surati Yunus. Aya hii tukasema ni aya miongoni mwa aya ambazo zinahitaji mazingatio makubwa kwa Muislamu mwenye muono sahihi, kwa Muislamu mwenye kuwaidhika na maneno ya Allah. Aya hii nitaipitia kwa haraka. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, kwa hakika wale wasioogopa kukutana nasi, yani kukutana na Allah. Waradu bil hayati dunya, na wakaridhika na maisha ya dunia, wakaona dunia inatosha. Watma'annu biha, wakajitumainisha na dunia. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao wamejighafilisha na aya zetu. Na tukasema aya hapa ina maana mbili. Aya manake hoja au dalili za kimaumbile zinazothibitisha uwepo wa Muumba. Ukishathibitisha uwepo wa Muumba, maana yake ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa. Au walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale walioghafilika na aya zetu, manake al-ayatu shar'iyya, waliojighafilisha na Qur'ani na Sunna, hawataki kusikiliza Allah anasema nini, Allah anataka nini. Wao wameishi katika dunia, radhu bil hayati dunia, wao wameridhia na maisha ya dunia tu, wanahangaika na dunia yao, hawataki kujua habari za Allah. Allah anatoa makemeo, anasema ulaika, watu wa namna hiyo, watu wenye sifa hizo, maawahumun nar, mafikizio yao yatakuwa ni motoni. Ni maneno mazito yanatisha. Bima kanu yaksibun, kwa sababu ya yale walioyachuma duniani, minal athami wadhunub, miongoni mwa makosa na madhambi. Kwa hiyo haya ni makemeo. Tukasoma vile vile aya katika surati Hud aya ya 15 na 16. Allah anasema man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, atakayeamua mwenyewe kuyataka maisha ya dunia na mapambo yake yakamdanganya akaona dunia ndio kila kitu na kwamba amefika, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, Allah anasema tutawapa timilifu matendo yao ya kidunia hapa duniani. Wa hum fiha la yubkhasun, na wao katika dunia yao hawatopunjwa. Allah atawapa. Wameitaka dunia, wameitesekea dunia, ikawa ndio lengo lao kuu, Allah atawapa. Lakini sikia makemeo yanakuja, ulaika, watu wa sampuli hiyo, alladhina laysa lahum fil akhirah, ndio wale ambao hawana chochote huko akhira, illa an-nar, isipokuwa moto. Wahabita ma sana'u fiha, na yamebatila au yameporomoka. Je, mimi ni katika watu wa dunia au ni katika watu ambao ninauelewa sahihi aliyoutaka Mola wetu tuelewe? Na maneno haya ndugu zangu hayana maana ya kuibeza dunia, kwa sababu tunaishi duniani, lakini yasiwe malengo makuu ni dunia, tukasahau kwamba tuna malengo mengine. Dunia ni mazra'atul lil akhirah, ni shamba tunapanda ili tukavune akhira. Itutoshe katika dunia yetu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bihasbi ibni adama luqaimatun yuqimna sulbahu, Imtoshe tu mwanadamu vijitonge tu vya kuweza kusimamisha uti wake wa mgongo. Yani katika dunia yale mambo ya msingi ukiyapata basi sema alhamdulillah. Ya kusaidie sasa, kama ni kuwekeza juhudi kubwa, wekeza katika yale maisha ambayo ndiyo ya kudumu. Sasa uelewa huu wa kwamba dunia sio ya kudumu na akhira ndiyo ya kudumu, hapa ndipo sheitani anapotuchezea hapa. Kwa sababu dalili za kwamba dunia sio ya kudumu ni nyingi na zipo kwetu kila mmoja. Kwa sababu wale wanaopungua kwenye familia zetu si wanaondoka, tunawapeleka, wanarudi? Hawarudi. Wakiondoka ndio wameenda kwenye maisha ya kudumu. Sasa hawa wangetutosha sisi kuwa ni mawaidha kwetu. Sasa hatuwaidhiki. Kwa hiyo mtu unapokuwa umepata yale mambo ya msingi katika dunia, lakini pia kuyapata, hakikisha unayapata katika mapito yaliyo sahihi. Yani riziki yako uitafute katika njia ambazo unajua ni za halali, sina kesi na Mola wangu. Ukipata alhamdulillah, ukikosa alhamdulillah. Kwa hiyo ukiishi katika mtazamo kama huu, hutonyang'anya cha mtu, hutodhulumu mali ya mtu, hutoiba, hutosema uongo ili upate riziki isiyokuwa ya halali. Utaishi katika kujitafutia usalama wewe na Mola wako. Sasa ni aya ambazo kwa hakika zinataka mazingatio. Makemeo haya tukasema yanawahusu wale ambao wameitazama dunia kama vile ndio kila kitu. Na tukasema makemeo haya yanawahusu wale ambao imma wao wamechagua dunia kwao ndio kila kitu, yanawahusu. Vile vile yanawahusu ambao wanafanya amali za akhira, yani amali ambazo kwa dhahiri ni amali za kheri, lakini kupitia hizo yuriduna alhayata dunia, malengo yao makuu ni kupata dunia. Tukasema makemeo haya yanawahusu kama nani? Kama wanafiki. Au anaweza kuwa Muislam lakini matendo yake ni riaa, matendo yake nyuma yake kuna malengo mengine. Sasa darsa yetu ya leo, maneno haya nimeyatanguliza yawe kama ni tautia, maandalizi ya kuturudisha kwenye uelewa, sasa tuweze kuyaunganisha maneno. Al-ilmu al-haqiqi, maarifa yenye uhakika au elimu iliyokuwa ni elimu ya uhakika. Asema waqad wasafa Allahu, na kwa hakika amewasifu Allah ahlan nadhrati almaddiya, watu wenye mtazamo wa kimaslahi ya dunia. Allah amewasifu vipi? Biadamil ilmi, kwamba watu hawa hawajui, hawana ujuzi. Faqala ta'ala, Allah anasema wa'ada Allah. Aya hii ni katika surati Rum, aya ya 7, aya ya 6 mpaka ya 7. Wa'ada Allah, ameahidi Allah tabaraka wa taala, la yukhlifu Allahu wa'ada, na Allah haendi kinyume na ahadi zake, yani yale aliyoahidi Allah yatakuwa. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui kwamba ahadi za Allah ni za kweli. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wao wanajua tu yaliyo ya dhahiri katika maisha yao ya dunia, yani elimu yao imeishia tu kuijua dunia. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, lakini wao upande wa akhira wameghafilika nayo kabisa. Sasa mtu wa namna hii hawezi kuitwa na elimu, aliyeijua dunia tu, akhira hana anachojua, hawezi kuitwa na elimu.
Lakini kwa kuwa tumegubikwa na dunia, wale walioisoma dunia ndio tunawaita wasomi, wataalamu. Na wale walioisoma dini wakamjua Allah, wakatambua malengo ya kuumbwa kwao, wakapita katika mapito aliyotaka Allah, hao hawaitwi wasomi, wanaitwa majina mengine, madarweshi na majina mengine mfano kama haya. Huyu darweshi tu, hajui chochote huyu, hajui chochote, au wewe ndio hujui chochote. Kwa sababu asiyejua chochote ni yule ambaye amejua maslahi yake mafupi, lakini maslahi yake mapana hajui. Anayestahiki kuwa hajui ni yule ambaye anahangaika na kitu ambacho kina ukomo, akasahau kuhangaikia kitu ambacho hakina ukomo. Huyu ndio hajui katika vipimo sahihi vya kiakili. Asiyejua ni yule ambaye anahangaikia starehe ya miaka 60, anakwenda kuingia katika adhabu ya milele. Huyu ndio hajui katika vipimo sahihi vya akili. Na haya ndio anayosema Allah, walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna ya'lamuna dhahiran min al-hayati dunya. Hawajui lakini wanajua yaliyo ya dhahiri katika maisha yao ya dunia. Wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Kwa upande wa akhira wameghafilika kabisa, hawana wajuacho. Hivi kweli lau ingelikuwa ni maarifa kweli na ni kujua kweli, mtu kasoma anaitwa profesa, doctor, alafu anaabudu sanamu, kitu ambacho katengeneza mwenyewe, anajua kimetengenezwa, anakwenda kuabudu, utamwita msomi? Akili inakataa. Kitu ambacho umekitengeneza mwenyewe alafu unakiweka pale unaanza kukinyenyekea. Akili timamu ya mwanadamu inakataa. Lakini huyo ndo anaitwa msomi. Almuhimu. Kwa hiyo Allah anaeleza hivyo. Fahum, sikiliza ufafanuzi wa aya hii sasa. Fahum, basi watu wa namna hiyo, wa inkanu ahla khibratin, hata kama watakuwa ni watu wenye maarifa, fil mukhtaraati, katika uvumbuzi, wamevumbua vitu mbalimbali vinawashangaza walimwengu. Nasikia wazungu bana, sio mchezo, ni watu wamesoma sana, ni watu wameendelea sana, ni watu wana elimu sana. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wao wanajua dunia yao. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, upande wa akhira wameghafilika, hawana wajuacho. Ahlu khibratin, ni watu wenye maarifa, fil mukhtaraati, katika uvumbuzi, wasinaat, lakini vile vile ni wataalamu au wana maarifa katika mambo ya kiteknolojia, wako mbali sana. Ndio fahum juhalun, lakini wao ni majahili. La yastahiqun, hawastahiki watu hawa, an yusafu bil ilmi, wapewe sifa hii ya kwamba wana elimu, hawastahiki. Kwa nini? Lianna ilmahum, kwa sababu elimu yao na kujua kwao, lam yatajawaz, haivuki dhahira alhayati dunia, haivuki yale ya dhahiri katika maisha ya dunia. Wa hadha, na elimu ya namna hii ambayo isiyovuka mazingira haya ya kidunia, ilmun naqisun, ni elimu yenye mapungufu. La yastahiqu ashabuhu, watu wenye maarifa haya hawastahiki an yutlaqa alaihim, kupewa hadha alism, jina hili asharif, jina ambalo ni nini? Tukufu, hawastahiki kupewa. Fayuqal, pakasemwa eti waambiwe alulama, kwamba hawa ni maulama. La, jina hili ni tukufu, wasifu huu ni mtukufu, hawastahiki kupewa jina hilo. Wa innama, na hakika si vinginevyo, yutlaqu hadha, Husemwa au huitwa kwa jina hili ala ahli ma'rifatillah, wale waliomjua Allah, wa khashiyatihi, na wakawa ni wenye kumuogopa, ndio wanastahili kupewa jina hilo, ahlul ilmi, watu wenye elimu. Kwa hiyo tunasema al-ilmu al-haqiqi, elimu ya kweli ni ile ya kumtambua nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo wengi tumeghafilika nayo. Kifika hapa unapata tabu kuamini kwa Waislamu wa leo yale madai ya kuipenda dini, alafu unamuona Muislamu anawekeza katika dunia yake kwa kiwango kikubwa sana, katika dini yake yani ipo ipo tu, alafu anasema anaipenda sana dini. Kwa kweli inakuwa ni vigumu sana kuamini kwamba ni kweli. Inakuwa ni vigumu kumwamini kwamba ni mkweli Muislamu ambaye mwanae amesoma mpaka chuo kikuu, lakini hata juzu amma hajui kuisoma, alafu anajiita ni Muislamu mkereketo, anapenda dini. Inakuwa ni vigumu sana kuamini kama ni mkweli kwa maneno yake. Inakuwa ni vigumu kuamini ukweli wa Muislamu ambaye analipa kumlipia mwanae masomo hayo milioni 1, shilingi 10,000 kumlipia mtoto wake madrasa inakuwa mbinde, na akilipa kwa maneno mazito mazito. Dini imekuwa ya kulipia siku hizi, watu wanalipisha hela shilingi 10,000 inaitwa hela nyingi sana, lakini huku katika dunia yake analipa mamilioni ya pesa. Lakini maskini, ukiyatazama haya wanayohangaikia walio wengi na kuyagharamia, alafu baadaye huyu mtoto awe nani? Iko mifano mingi sana, na tukisema hatusemi kwa kubeza, lakini ndio uhalisia. Wako wengi katika wazazi ambao wamewekeza pesa nyingi sana, alafu mwisho wa siku mtoto amekuwa ni muhuni tu kama wahuni wengine, yuko mtaani, baada ya kuzitafuna fedha nyingi sana kwa kusoma mashule hayo yanayoitwa international schools kwa gharama kubwa kubwa. Alafu mtoto huyu hata kushika udhu hajui, hata kuswali hajui, alafu hata hiyo dunia pia uliohangaikia hakupata, manake taala yenyewe inawaandaa watu tegemezi. Akishamaliza chuo anakaa anasubiri serikali muajiri, hakuna ajira, anarudi kujipanga kula ugali pale nyumbani baada ya kuwa ametafuna mamilioni ya hela. Alafu mtoto huyu hata kuswali hajui. Tunatafuta nini? Hatusemi wasisome watu, watu wasome, lakini ukumbuke kwamba kuna maisha mengine baada ya haya. Isome dunia yako ijue, jitume unufaike na dunia yako, lakini fahamu dunia ni pahala pa kuandaa nini? Akhira. Innama yutlaqu hadha, hakika si vinginevyo jina hili la ahlul ilmi, watu wenye elimu, huitwa jina hili ala ahli ma'rifatillah, kwa wale wenye kumtambua Allah, wa khashiyatihi, na wenye kumwogopa Allah, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu katika surati Fatir aya ya 28, Allah anasema innama, hakika si vinginevyo, yakhsha Allah, wanamuogopa Allah ukweli wa kumuogopa, min ibadihi, katika waja wake ni akina nani? Alulama, wenye elimu. Unadhani hapa ni wenye elimu ya sayansi au hisabati? Abadan. Wenye elimu ya kumjua Allah ndio wanaomuogopa Allah kikweli kweli.
Hizi elimu zingine sawa ni nyenzo za kumsaidia mwanadamu ajitambue, aitumikie dunia yake, naam, lakini dunia la yatgha ad-dunya ala al-akhirah, dunia isije ikawa juu ya akhira abadan. Ukifanya hivyo umekosea, haujapatia. Pameeleweka hapo eh? Tayeb. Twende katika fakra ya pili. Wa minan nadhrati almaddiyati lilhayati ad-dunya ma dhakarahu Allah fi qissati Qaruna wama ataahu Allah min al-kunuzi. Qala ta'ala fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim fatamannaw mithlahu wa ghabatuhu wa wasafuhu bil hadhil adhim binaan ala nadhratihim al-maddiyah wa hadha kama huwa al-halu al-ana fi ad-duwal al-kafirah wama 'indahum min taqaddumin sina'iyin واقتصادي فإن ضعاف الإيمان من المسلمين ينظرون إليهم نظرة إعجاب دون نظر إلى ما هم عليه من الكفر وما ينتظرهم من سوء المصير فتبعثهم هذه النظرة الخاطئة إلى تعظيم الكفار واحترامهم في نفوسهم والتشبه بهم في أخلاقهم وعاداتهم السيئة ولم يقلدوهم في الجد وإعداد القوة والشيء النافع من المخترعات والصناعات. Tusome pamoja. ومن النظرة المادية للحياة الدنيا ما ذكره الله في قصة قارون وما آتاه الله من الكنوز فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم فتمنوا مثله وغبتوه ووصفوه بالحظ العظيم بناء على نظرتهم المادية وهذا كما هو الحال الآن في الدول الكافرة وما عندهم من تقدم صناعي Waqtisadiyin fa inna dhi'afa al-iman min al-muslimin yanzuruna ilayhim nadhrata i'jabin duna nadharin ila ma hum alayhi min al-kufri wama yantadhiruhum min su'il masir fatab'athuhum hadhihi an-nadhratu al-khati'a ila ta'dhimi al-kuffari wa ihtiramihim fi nufusihim والتشبه بهم في أخلاقهم وعاداتهم السيئة ولم يقلدوهم في الجد وإعداد القوة والشيء النافع من المخترعات والصناعات. Naam. Asema wa minan nadhrati almadiyati lilhayati dunya, na miongoni mwa mambo ambayo yanazingatiwa ni katika kuwa na mtazamo wa maslahi ya maisha ya dunia. Ma dhakarahu Allah, ni yale aliyotusimulia Allah fi qissati Qarun, katika kisa cha nani? Qarun. Wama atahu Allahu minal kunuz, na zile hazina nyingi ambazo Allah alimpa katika watu ambao walipita hapa duniani, Allah akawapa katika dunia, kwa sababu Allah ni tajiri. Lakini pia dunia, kupata dunia sio kigezo kwamba we ni mpendwa sana kwa Allah. Hapana, sio kipimo hicho. Allah anampa dunia hii anayempenda na asiyempenda. Kwa nini? Kwa sababu dunia haina thamani kwa Allah kama akhira. Ndio Mtume aliambiwa walal akhiratu khairul laka minal ula. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam akayafafanua haya kwa kusema law kanati dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha, lau dunia hii ambao inatupeleka spidi na mtu akiipata anaona kama vile ni mbora kuliko watu wote, lau ingelikuwa na thamani kama ubawa wa mbu, ma saqa minha kafirun sharbata ma'i, kafiri asingelikunywa hata funda moja la maji. Lakini kwa kuwa haina thamani, ndio maana anapewa hata anayekufuru anapewa. Na hii ni rehma ya Allah, kwa sababu sisi wote ni viumbe wake. Anayemwabudu na kumwamini ni kiumbe wake, na anayemkufuru ni kiumbe wake. Na swala la riziki Allah amelichukulia dhamana, halifungamani na twaa ya mtu kwamba ukimtii sana Allah ndio riziki yako inakuwa kubwa sana. Sawa sawa. Tayeb. Sasa Qarun alipewa dunia. Allah anamtaja inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Allah anasema tulimpa kunuz. Kunuz ni jamu ya neno kanz. Kanz ni hazina za mali. Kwa hiyo tulimpa hazina nyingi za mali ambazo funguo zake, yani funguo za kufungulia zile store zake, kuzibeba zinahitaji kundi la watu wenye nguvu nyingi sana, ndio wanaweza wakabeba funguo za hazina zake. Mali hii alipoipata ikamtoa katika mstari, akaona amepata kwa ujanja wake na ilmu yake na maarifa yake na bidii yake ya kutafuta.
Hapa aya hii aliyoinukuu katika kuonyesha kwamba miongoni mwa mitazamo ya maslahi ya maisha ya kidunia ni mfano wa hiki kisa alichotupatia Allah kuhusu huyu Qarun. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. Siku moja katika kujifakharisha na mali alizopewa, alitoka siku hiyo Qarun amejipamba vizuri, amevaa nguo zake nzuri, akatoka kwa madaha na maringo. Fakharaja ala qaumihi, akawatokea watu wake. Fi zinatihi, akiwa katika kamilu zina, katika mapambo. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya. Na hapa ndipo tunapopata somo. Wale ambao ni wenye kuitaka dunia walisema, walipomuona Qarun alivyopendeza na mavazi yake na fakhri zake, wakasema ya laita lana mithla ma utiya Qarun, laiti na sisi tungelipata kama alivyopewa Qarun. Innahu, hakika yeye huyu Qarun, ladhu hadhin adhim, ana bahati kubwa. Kwa hiyo watu wakawa wanamtamania. Lakini wakati unapomtamani mtu ambaye amepewa dunia, lau kama utatulia kidogo ukaituliza akili ukaangalia upande wa pili, ana nini katika akhera? Ukimkuta ni zero, mshukuru Allah. Na ndio maana kama kuna pahala pa kushindana, ukweli wa kushindana ni katika mambo ya akhera. Kwa hiyo watu wakikushinda katika dunia, wewe washinde upande wa akhera. Na huu ndio ushindani wa kweli. Na ndio maana vigezo vya ubora viko hapo. Inna akramakum inda Allah, hakusema aktharukum dunya, aliye mbora ni mwenye dunia nyingi, mwenye dunia kubwa. La, yule ambaye yuko karibu zaidi na Allah. Na hapa ndipo pahala sahihi pa kushindana. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, takiwa tushindane katika kuwa karibu na Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao waliokuwa wanaitamani dunia wakasema, laiti tungelipewa kama alivyopewa Qarun, innahu ladhu hadhin adhim, huyu bwana ana bahati kubwa. Fatamannau mithlahu, asema wakamtamania, yani wakatamani wangepata kama yeye. Waghabatuhu, alghibtwa, wakamuonea gere. Wawasafuhu bilhadhi alazim, wakamsifia kwamba ana bahati kubwa. Binaan ala nadharatihim almadiyya, kwa sababu ya mtazamo wao wa kidunia dunia. Hii story sio ya wale, hata sisi inatuhusu. Kama wewe utakuwa unamtazama mtu ambaye ana mali nyingi ukamuona kama ana bahati sana, na wewe ukajiona huna bahati na hauna maana, unakosea. Kwa sababu wewe una neema nyingi sana unazo, yeye hana. Wa hadha kama huwa alhalu al'an, na haya ndivyo kama ilivyo hali hivi sasa, fi duwalil kafira, katika mataifa hayo ya kikafiri. Wama indahum min taqaddumin sinai, na yale walionayo ya kimaendeleo, maendeleo ya kiviwanda, maendeleo ya kiuchumi, iktisad. Ukiwatazama kwa mtazamo huu wa kidunia utaona ni bora, utaona wamependelewa, utaona ni watu wa maana sana. Fa inna dhi'afa al-imani min al-muslimin, asema wale waislamu wenye imani dhaifu, yanzuruna ilaihim, wanawatazama hao watu wa mataifa hayo, nadharata i'jabin, ule mtazamo wa kuwaonea gere, duna nadharin ila ma alayhi, ila ma hum alayhi min al-kufr, lakini hawatazami ukafiri wao. Yani ukimtazama mathalan kafiri fulani ameruzukiwa, ukaona kama ni wa thamani sana kwa sababu hicho alichoruzukiwa, hebu tazama upande wa pili. Sawa sawa, yeye akimaliza hapa duniani ndio amefanyaje? Amemaliza.
Kwa hiyo usitazame upande mmoja, la mzidi una imani, upo katika dini sahihi, akida yako ni sawa, unamsujudia Mola wako aliyekuumba, wakati wa matatizo unajua uelekee wapi. Wewe umemzidi mbali sana. Wewe ndio wa thamani kuliko yeye. Lakini kwa sababu tuna mitazamo ya kidunia dunia, neema hii huioni. Ndio pale maelekezo tuliyopewa na Uislamu daima, ndugu zangu, ukitaka kuishukuru neema ya Allah na ukitaka kutambua kwamba neema za Allah unazo nyingi, daima mtazame uliyemzidi wewe, usitazame waliokuzidi. Hautoshukuru hata siku hii. Mfano, wewe umejaliwa hapa mjini, umepata kibanda unajistiri cha tope, lakini cha kwako, hakuna anayekuja kukuomba kodi. Ukiwatazama wenye ghorofa huwezi ukashukuru hata siku hii. Wewe utajiona tu mnyonge mnyonge daima. Lakini kuna mwenzio ameishi mjini hapa miaka 20 hajabahatika kujenga hata chumba hiki, hata chumba kimoja. Huoni kwamba umefadhiliwa? Leo anaishi hapa, kesho anaishi pale, kesho kutwa anaishi kule. Wewe umebahatika huko kwako umetulia. Sawa sawa. Ukitazama kwa mtazamo huu utasema alhamdulillah alladhi faddalani ala kathirin min ibadihi almu'minin. Lakini inawezekana wewe una nyumba, kuna watazama wenye nyumba tatu hapa mjini, fulani bana amejaliwa bana nyumba tatu, ana nyumba Nyakato, ana nyumba sijui Goma, sijui ana nyumba wapi. Huwezi kushukuru. Kwa hiyo undhuru ila man hum asfala minkum, watazameni walio chini yenu kwa upande wa dunia. Lakini kwa upande wa akhera tazama aliyekuzidi, ili ikupe ari ya kushindana. Lakini kwa mambo ya dunia tazama umewazidi wangapi. Inawezekana wewe umepata mlo mmoja alafu unalalamika na kunungunika na kumsimbulia Mola wako, kuna mwingine hana kabisa hata mlo mmoja. Tazama kwa mtazamo huu, hii itapelekea utazishukuru neema za Allah na kuzitambua. Wewe wakati unahangaika kutafuta riziki, mwenzio anapambania afya yake, amelala hospitali. Mnalingana? Hamwezi kuwa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo daima tuwe ni wenye kushukuru neema za Allah kwa kuwatazama walio chini yetu, wale ambao tumewazidi. Daima tutakuwa ni wenye kushukuru na tutaziona neema nyingi zilizotuzunguka. Neema ya uhai, neema ya afya, neema ya ukamilifu wa viungo, neema ya Uislamu, neema ya kuwafikishwa kufanya ibada, na neema nyingine nyingi ambazo wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mkitaka kuzidhibiti neema za Allah kwa idadi hamwezi. Tusikilize adhana alafu tukamilishe.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.